Hivi ulishawahi jiuliza ingekuwaje kama ungezaliwa miaka ya zamani, zama tofauti na sasa? Basi fikiria ulizaliwa mwaka 1900. Unapofikisha miaka 5, anazaliwa atakayekuwa mkombozi na rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, aliongoza mapinduzi kutoka kwa Sultan. Wakati huo huo, vita ya Majimaji huko Songea Tanganyika, wanajeshi wa Kijerumani wanakabiliana na majeshi ya Kinjikitile Ngwale. Unapokuwa na umri wa miaka 14, vita ya kwanza ya dunia vinaanza. Na unapofikisha miaka 16, wakati vita bado ikiendelea, Uingereza anamshinda vita Ujerumani na kuitwaa Tanganyika iliyokuwa chini ya Ujerumani na kuwa koloni lake jipya. Pale unapotimiza miaka 18, watu milioni 22 wanauawa. Baadaye katika mwaka huo huo, ugonjwa wa homa ya Kihispania uliikumba sayari na kuendelea hadi unapokuwa na miaka 20. Watu milioni 50 wanafariki kutokana na ugonjwa huo katika miaka hiyo miwili. Ndiyo, watu milioni 50. Unapofikisha miaka 22, unashuhudia kuzaliwa kwa atakaye kuwa kiongozi wa uhuru wa Watanganyika kutoka kwa mikono ya mkoloni. Wakati umefikisha miaka 29, anguko kubwa la kiuchumi, yani Great Economic Depression, linatokea. Wakati huo huo, chama cha Tanganyika African Association TAA kinaanzishwa. Sasa ili kukabiliana na anguko kubwa la kiuchumi kwa upande wetu wa Afrika, mfumo wa kutumia pesa ulisitishwa, hivyo ukapelekea mfumo wa kubadilishana bidhaa na bidhaa ukarudi. Mahindi kwa ng'ombe, mahindi kwa mbuzi ukatumika. Unapofikisha miaka 39, vita ya pili ya dunia vinaanza. Bado hujamaliza kilima rafiki. Unapokuwa na umri wa miaka 41, Marekani itaingia kikamilifu katika vita ya pili ya dunia. Unapofikisha miaka 46, Tanganyika inakabidhiwa rasmi kwa Uingereza na Umoja wa Mataifa. Yaani nchi inakabidhiwa kama tu mke wa marehemu anavyorithiwa na ndugu wa mume. Ajabu. Unapofikisha miaka 52, vita ya Korea vinaanza na watu milioni 5 wanaangamia kwa vita. Unapotimiza miaka 54, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anabadilisha chama cha TAA na kinakwenda kuitwa TANU. Unapokata keki yako ya birthday kwa kutimiza miaka 61, Tanganyika yajinasua kutoka kwa mikono ya mkoloni na kuwa moja kati ya mataifa ya mwanzo ya Afrika kujipatia uhuru. Unapokaribia kutimiza miaka 62, una mgogoro wa kombora la Cuba, kidokezo cha vita baridi. Maisha katika sayari yetu kama tunavyoijua yangeweza kuisha. Viongozi wakuu walizuia hilo kutokea. Tanganyika inakuwa jamhuri na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anaapishwa kuwa rais wa kwanza wa Tanganyika katika mwaka huo wa 62. Unapofikisha miaka 63, Zanzibar inapata uhuru kwa njia ya mapinduzi. Unapotimiza miaka 64, vita ya Vietnam inaanza. Wakati huo huo, Tanganyika na Zanzibar wanaungana na kuwa kitu kimoja, nchi moja, jamhuri moja, taifa moja. Unapofikisha miaka 67, Nyerere anatoa Azimio la Arusha linalohusu siasa za ujamaa na kujitegemea. Unapofikisha miaka 72, aliyekuwa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar anauawa kwa kupiga risasi alipokuwa akicheza mchezo wa bao. Wakati huo huo, jirani zetu nchi ya Uganda wanashuhudia mapinduzi ya kijeshi na kusababisha Nduli Idi Amin Dada wa rais mpya wa nchi hiyo ya Uganda. Unapokuwa na miaka 74, Dodoma inatangazwa kuwa makao makuu ya nchi ya Tanzania. Unapokuwa na miaka 75, vita ya Vietnam hatimaye vinaisha. Unapotimiza umri wa miaka 77, chama cha TANU na Afro Shirazi Party cha Zanzibar vyaungana kuunda Chama cha Mapinduzi CCM. Mungu kakujalia uzima ukiwa na miaka 78, unashuhudia muhuni mmoja gwiji Nduli Idi Amin Dada anaivamia Kagera kwa lengo la kuitaka iwe sehemu moja ya nchi yake ya Uganda. Vita inapigwa, damu inamwagika. Unapotimiza miaka 79, majeshi ya Tanzania yanamuondoa Nduli Idi Amin na kumfanya atimkie huko kusikojulikana. Maisha yako yote umeishi ukishuhudia machafuko na unyama wa wanadamu.